Mimi nina ushahidi ambao uko wazi kabisa.
Ndio.
Kuna kipindi wakati naanza kuaso nilikuwa naweka pesa mimi kama mimi. Nikajiwekea sitaki mwanamke aingie kwangu wala yoyote aingie kwangu. Nimemake ile pesa kwa muda kama miezi 6. Siku hiyo nakumbuka siku ya Jumamosi. Hii siku iliuma sana. Nimetoka kazini nilikuwa na shilingi 70,000. Hii ni live, sio kama nimehadisia, hii imenitokea mimi kama mimi. Naingia chumbani kwangu pale, tunaita ghetto kipindi hicho. Nipo pale ghetto naingia, nikatoa shilingi 70,000, nikanaweka kwenye kibubu. Wakati naweka nikasikia kinalia pa, na kati humo ndani na uhakika zaidi ya milioni 1 imezidi mle ndani. Mle ndani na uhakika una zaidi ya milioni 1, kwa sababu kwa na make hela ya pikipiki kununua. Ni muda mrefu zaidi ya miezi 6 naweka ile hela. Nikasikia inalia kama ndio naanza leo. Nikaona usinitanie. Nikakivuta kile kibubu. Nafungua ndani ya kibubu na kuta 70,000 ambayo nimeweka muda ule na shilingi 4,000. Elfu mbili mbili hizi mbili. Sasa kwanza sikuamini. Kama kungekuwa na mtu anaingia ndani ya kipindi kile, ndani ya chumba changu, haisa singemuelewa. Nikaita wapangaji wote tukakaa pana mwenye nyumba, nikawaambia kila mtu akakataa. Mimi nilichokifanya nikahama tu ndio kwenye ule mtaa.